Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena kunako Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha wa Yanga Cedric Kaze ajiweka mtegoni kushinda mechi 7 tu. Je, ni mtego gani wa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans ameweza kujiingiza? Niweze tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha bora wa mwezi Oktoba Cedric Kaze ameweza kusisitiza kwamba ndani ya mechi 7 zijazo atakuwa na mwanga juu ya uamuzi sahihi anaopaswa kufanya Yanga kunako dirisha dogo la usajili. Cedric Kaze ambaye anajiandaa kuikabili Namungo FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Mkapa kunako majira ya saa 1 kamili usiku, alisema kuanzia mechi hiyo anajipa michezo 7 tu ambayo ni sawa na dakika 630. Kocha huyo raia wa Burundi ameliambia moja chombo cha habari hapa nchini kwamba atatumia michezo hiyo kuweza kuwapima masta wake kama wapo ambao wataweza kumshangaza na kubadilika katika viwango bora kama anavyotaka au anahitaji kuwaweka pembeni. Nikimnukuu alisema kwamba kuna kitu ambacho nafikiria kufanya katika timu, alisema Cedric Kaze ambaye leseni yake ni kubwa kuliko za makocha wote wa kigeni waliopo kwenye ligi za Bongo. Ukiangalia tuna kama mechi 7 pa za kucheza kumaliza mzunguko wa kwanza. Ni mechi nyingi ambazo pia zinaweza kubadilisha vitu vingi. Kwa sasa tunataka kuelekeza akili yetu katika mechi hizo, aliongeza kocha huyo ambaye anapenda soka la kuweza kushambulia. Alisema kwamba anatambua mzunguko wa pili utakuwa mgumu, lakini kabla ya hapo atakuwa ameshakutana na mabosi wake kuangalia wapi wajiimarishe katika mbio za ubingwa, ambapo ameweza kukiri kuweza kupania kutoa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba tukianza kuelekea ukingoni mwa mechi hizo 7 tutakutana na viongozi tuwakabidhi ripoti yetu ya wapi tunahitaji kuiboresha timu yetu ili iwe katika ubora zaidi wa kufikia malengo yetu. Tuna uhakika kwamba mzunguko wa pili utakuwa mgumu sana kwa kila timu. Kila timu itataka kujiimarisha zaidi ili ziweze kuwa vizuri kufikia malengo ya kucheza mashindano ya Afrika, na hapo ndipo ugumu na umuhimu wa kujipanga utakuja, alisema na kusisitiza kwamba mechi 2 zilizopita waliweza kutoa sare, walitakiwa kushinda ila walikosa watu sahihi wa kuweza kumaliza mechi. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba mechi 2 zilizopita bado naamini tulipaswa kupata pointi zaidi ya hizi tulizopata. Ukiangalia kama mechi ya Simba wakati wanatushambulia tuliweza kuamini kwamba tungeweza kupata nafasi, lakini tulikosa watu bora ambao wangeweza kupiga pasi za kumalizia mchezo. Kama makocha tumeliona hilo, na sasa tunataka kutumia makosa hayo kujiweza kujiongezea uzoefu wa kujipanga zaidi kwa mambo tutakayotaka kuyaboresha ndani ya timu yetu. Hatukuwa na mtu ambaye angeweza kutengeneza utofauti kati yetu na wapinzani. Usipotumia nafasi kama hiyo, unayempa nafasi mpinzani kufikiria anaweza bado kupambana na wewe, alisema Cedric Kaze ambaye alifanya kazi kwa mafanikio kwenye akademi ya Barcelona inayoshiriki ligi kuu ya nchini Hispania. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaonyesha komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambie.